Na mtazamaji, karibu sasa katika uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo tarehe 10 ya mwezi wa 5 2015. Moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele nasema kwamba wasomi watoa hoja nzito, ni kuhusu kusafishwa kwa mawaziri. Katibu mkuu wataka wanasiasa wa bunge wasikurupuke kutuhumu, wasema matakwa ya kisiasa hayazuii haki kutendeka. Mganga wa jadi akutwa akiroga mahakamani. Mvua yazidi kuleta balaa Dar Tanga, waliokufa Dar wafikia 10, kaya 100 za kosa makazi huko mkoani Tanga. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele, wahusika wa escrow wagoma kutoa kauli. Ghasia zazidi kushika kasi Burundi, waliouawa wafikia 19, wakimbizi 50,000 na waliokufa kwa mafuriko Dar sasa wafikia 10. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele, uchaguzi mkuu 2015, mambo hadharani, CCM yaanika vikao vya mchakato siku 9 zijazo. Ajenda ni za uteuzi wa wagombea, uboreshaji kura za maoni, ilani ya uchaguzi, ushiriki na ushindi. Wazee Moravian wa mbana askofu, gonjwa la ajabu laibuka. Mtazamaji, tuangalie sasa gazeti la Zanzibar Leo nasema wawakilishi matumbo joto, CAG ruksa kuchunguza mfuko wa jimbo. Mama Mwanamwema asaidia waliokumbwa na mafuriko. Ugonjwa wa ajabu waibuka Simiyu, wanaougua waropoka ovyo. Ujenzi wa ukuta wa Forodhani mbioni kuanza. Gazeti la Nipashe nasema madereva malori watishia kugoma, ni wakati wowote ili chama chao kisajiliwe. Makongoro nitamwita msajili tujadiliane. CCM ikifuta vikundi vya ulinzi nasi tutafuta vyetu. Akina Tibaijuka mikononi mwa TAKUKURU. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele nasema kwamba gonjwa la ajabu laibua hofu, taharuki ya zikumba kata 6, watu 80 waugua. Dalili zake ni kukohoa, mafua, kuongea ovyo. RC azungumza, wataalamu waanza uchunguzi. Na vilevile Ukawa tutaing'oa madarakani CCM 2015, Chadema kusimamisha mgombea Kikwajuni Zanzibar. Na vilevile mchungaji azuiwa kanisa, waumini waja juu. Gazeti la Mtanzania, mtoto wa Mwalimu Nyerere afariki dunia. John alizaliwa mwaka 1957 jijini Dar es Salaam. Ni mtoto wa 4 kati ya 7 wa Mwalimu Nyerere. Alikuwa kapteni wa JWTZ, mtaalamu wa kurusha ndege za kivita. Mapya ya escrow tokomeza. Katibu wa bunge afunguka, wasomi wanasiasa wapingana. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti hili la The Guardian nalo nasema kwamba mamlaka ya chakula na dawa yakanusha kwamba mayai ya kware yana uwezo wa kuponya magonjwa. Na vilevile ni kwa namna gani shule za jinsia moja zinachangia mapenzi ya jinsia moja. Ufafanuzi zaidi umetolewa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tukigozea kurasa za burudani na michezo, naanza na gazeti hili la The Guardian nalo nasema kwamba Simon Msuva yuko katika kitimoto ni kutokana na kukacha kambi ya timu ya Yanga na kwenda kwenye majaribio nchini Afrika Kusini. Mchezaji wa tenis Rafael Nadal afuzu fainali za mashindano ya wazi ya tenis ya Madrid. Ruvu Shooting, Polisi Moro za shuka daraja. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba Ndanda yasalia ligi kuu, Polisi Ruvu Shooting za shuka daraja, Simba ya mnasa mbaya wa Yanga, Mourinho amhofia Steven Gerrard leo. Gazeti la Majira michezo nasema Simba ya iparula JKT Ruvu 2-1, Yanga yamaliza kwa kipigo, Ruvu Polisi Moro za shuka. Nipashe, Yanga kumwadhibu Mtoro Msuva, Mourinho apania kuifunga Liverpool. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Polisi Moro Ruvu Shooting kwa heri, Mama Mwanamwema awapa neno wasanii. Na vilevile KMKM yaweka ubingwa Rehan, tumieni mafunzo kuinua vipaji, asema waziri. Gazeti la Mzalendo, Polisi Moro Ruvu za rejea mchangani, Mourinho aitosa Arsenal na Chelsea Liverpool shughuli pevu hii leo.
Mtazamaji, gazeti la Jambo Leo lasema Ruvu Shooting polisi za shuka, Simba ya shinda da kipigo, Yanga chaiokoa Ndanda, Msuva atua akitabasamu, Chelsea kuiharibia Liverpool leo, hilo ni swali. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo nasema polisi shooting bye bye, na vilevile Tanzania yatolewa tena wavu wa ufukweni. Nasema kwamba timu ya taifa ya mpira wa wavu wa ufukweni ya Tanzania jana ilishindwa kukata tiketi ya kushiriki mchezo ya mataifa ya Africa All African Games itakayofanyika jijini Brazzaville. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo, na gazeti la Star Sports nasema kwamba Msuva atua moyoni siri nzito, Pluijm amtema rasmi Mrwanda, na vilevile PSG yamtaka Di Maria kwa mkopo, Ruvu Shooting ya msahau Bwire, polisi Moro za shuka daraja, Ndemla ajiweka pembeni Simba. Geuzia kurasa za nyuma gazeti hili linasema kwamba hebu ni cheki Cavani ambipu Van Gaal atupia tatu PSG ikiwa 6-0, Neymar amtia moyo Bale. Gazeti la The Sports ukurasa wa mbele, Okwi awatuliza Msimbazi, awaambia ubingwa upo, Pluijm aleta kifaa, na vilevile Pellegrini ajipanga upya Man City, Msuva safi Sauzi, Yanga yaletewa ofa ya kumuuza. Tukiguzia kurasa za nyuma za gazeti lasema kwamba anaondoka Pellegrini ajipanga, na vilevile sitomsahau Gerrard asema Mourinho. Gazeti la Sports Leo ukurasa wa mbele lasema Tambwe ahofia familia huko Burundi ni kufuatia vurugu zinazoendelea, na vilevile na baki Simba asema hivyo. Kwa heri ligi kuu 2014 2015. Tukigozia kurasa nyuma gazeti lasema kwamba Lionel Messi ni mchezaji bora wa klabu kwa wakati wote. Gwiji wa zamani wa Liverpool Jamie Carragher ameamini kuwa Lionel Messi amethibitishia bila shaka kwamba yeye ndiye mchezaji bora kwa wakati wote wa klabu. Gazeti la Sports Starehe Jumapili inasema kwamba Jumapili ya heshima, ligi kuu ya England. Hili ni cheko la mwisho, asema Msuva, akiri dili lake kuiva, Yanga watumiwa posa, na vilevile Goran ataja anaowataka Simba. Tukiozea kurasa za nyuma gazeti linasema kwamba chozi, kiungo wa Manchester United Marouane Fellaini amekiri alitokwa na machozi pale David Moyes alipofukuzwa kuifundisha timu hiyo ikiwa ni miezi 9 tu toka atue hapo akitokea Everton.